Kawaida. Tunawapongeza walioshinda, tunawapongeza waliopata ubingwa. Kawaida matokeo ya mpira, ukiwa unajua mpira unakubaliana matokeo.
Ulitarajia hichi kitu au kwako ilikuwa surprise?
Nilitarajia kwa sababu nilikuja kukamilisha ratiba, kila kitu kilikuwa wazi. Baada ya mechi kuwa na midundiko mingi, imekuja kuonyesha kwamba mwisho wa siku aliyeiamua hii game ni raia namba moja. Unapombishia raia namba moja unaweza kuwa kwenye makosa. Kwa hiyo hii game sisi tumekuja kukamilisha ratiba na kuheshimisha mpira wa Tanzania. Tumekuja kuokoa kwa sababu umekuwa na ombwe nyingi, umekuwa na siasa nyingi, vulugano ambazo haziwepo. Kiwanda cha mpira kimekuwa na ajira ya watu wengi. Mwisho wa siku nao na uokoa mpira. Tukileta tabia za kufanana, huyu anakataa, huyu mwingine anakataa, sio sawa kwenye mpira. Kuna muda mwingi lazima ukubali kuwa mvumilivu ili kuokoa jambo lililopo mbele yako unaloliendea. Tumekubali kuja kuvumilia kumkabidhi Yanga kombe ili mambo mengine yaende, ili situation ipite, tuanze upya tulipo. Maana yashakorogeka, yashavurugika mambo, hakukuwa na namna. Lazima ajitokeze mtu ambaye yuko tayari kuumia ili mpira wa Tanzania uwe sahihi. Kwa hiyo mimi nilitarajia, nilikuja niko sahihi, hata wiki yote naongea tuje tukamilishe ratiba. Ndio maana tulimaliza mechi KMC, tukasema tumemaliza msimu. Hii ilikuwa kama bonanza, tulikuja kukamilisha heshima ya mpira inasemaje, kwa sababu ligi haiwezi kuisha bila kukamilisha ratiba ya mechi zote. Yeah.
Unataka kuniambia tokea tarehe 15 ilivyoahirishwa mchezo wa dabi kupelekwa tarehe 25, ulitegemea Simba atapoteza?
Kupoteza kumekuja kwa sababu sauti sio moja. Simba sio nguvu moja. Tumekuja hii dabi, Simba sio nguvu moja. Ndio ukweli ambao uliopo.
Simba alikuwa hana ubaya ubwela.
Kama tumekuja hatuna nguvu moja, tumekuja neno ubaya ubwela tumeweka mfukoni, utarajii kupata matokeo. Namna hiyo Yanga ambayo wako active sana, Yanga ambao ni makatili, huwezi kuja ambao huna sauti moja mkaweza kushinda. Misimu yote hii sisi tunanyanyasika kwa sababu tulipoteza sauti ya kuwa pamoja. Hata msimu tulikuwa pamoja, lakini mechi ya mwisho tumekuja kumaliza na sauti tofauti tofauti, hatukuwa kwenye nguvu moja. Kwa hiyo matokeo haya yanastahili, tulistahili kupoteza.
Turudi Swala la mwisho, turudi kwenye pichi. Mlizidiwa hamkuzidiwa?
Mechi ilikuwa balance, tulichukua kipindi cha kwanza tumecheza vizuri. Ni makosa wachezaji wetu, muda mwingi wanacheza soft game. Ukicheza soft game mwenzio akiwa serious anakuadhibu. Wachezaji wetu wanacheza soft game bila kuliendea jambo. Dabi unatakiwa kuwa serious. Labda wengine ni wageni, hawajui uchungu wa dabi, hawajui umuhimu wa dabi. Hawako serious, wako soft game sana. Mwisho wa siku Yanga ni wakatili. Wanapoamua wanafanya kinachotenda. Kipindi cha kwanza karibu dakika 35, 37 tumeikamata game, lakini wanacheza soft game. Yaani nafikiri sisi ndo ambao tuko mbele ya mchezo. Tunaanza game, Yanga yuko mbele ya mchezo, anaongoza pointi moja. Sare kwake ni ushindi, draw. Yaani draw ni ushindi. Kushinda ni ushindi. Sisi tulikuwa tunatafuta kushinda tu. Kama unahitaji kushinda tu lazima uje uwe serious. Kwa hiyo wachezaji wenyewe waliingia wanacheza soft game. Tulihitaji matokeo haya.
MVP au Pacome?
Uamuzi wa watu. Mpira wetu Mpira wetu unaamuliwa na mambo mengi.
Kwa mtazamo wako. Mtazamo wako.
Mimi mtazamo hawezi kuamua. Mtazamo wangu kila kitu kunajieleza.
Mtazamo wako.
Assist nyingi, goli nyingi ni Charles Jean Ahoua.
Okay.
Nani mwingine? Kwa hiyo wanaoamua matokeo ni watu wengine.
Kwa ndo MVP.
MVP najieleza, hutaki kutumia nguvu.
Ndio MVP.
Ndio ukweli ulivyo. Mfungaji bora Ahoua, assist nyingi Ahoua, unamnyimaje kuwa MVP? Lakini wanaamua watu wengine, mimi siwezi kuamua. Yeah.
Alafu kulikuwa kuna mjadala hapa kati ya Elie Mpanzu Kibisawala na Pacome Zouzoua. Leo umemshuhudia Pacome, umemshuhudia Elie Mpanzu. Tuambie kwa namna ambavyo mwatazama wote wawili, nani kwako alikuwa na balaa zaidi?
Yani unajua mzani tunapima, lakini kwenye kuzani kupima unaangalia ubora ameonyesha Pacome, ni jambo ambalo haliko serious. Sisi kwa najua tuna sterling wetu ambayo Elie Mpanzu tulikuwa tunatamba naye, tuna silaha. Lakini mechi ya leo Pacome amekuwa bora, ndio maana amechukua hata man the match. Ni jambo ambalo liko wazi. Ukiwa unaangalia mpira kuwa mkweli, usitakiwe kupinga tu na kuongea vitu ambavyo havina point. Hata wanaokusikiliza watakushangaa, unaonekana mtu wa ajabu. Leo Pacome yuko sawa, amecheza vizuri, ameonyesha kuibeba timu. Mpanzu hajaonyesha chochote, hana cheche zozote. Ndio mwisho wa siku kwa leo silaha tulikuwa tunasema tunaitegemea imetuangusha na haijawa na manufaa. Kwa hiyo kwa leo kila kitu kiko wazi, nani Pacome amekuwa bora.
Shukrani sana.